Heri ya mwaka mpya 2022 mwana SnS popote pale ulipo. Bila shaka mwaka kwako unaendelea vizuri. Ni mapema sana, Januari 2 leo hii, kwa hiyo bado hata kuanza kudetermine kwamba mwaka utakuwaje ni ngumu kuanza kufahamu hivyo. Lakini asante sana kwa kuwa nasi siku zote. Nataka nikuletee at least uweze kujua performance ya mwaka 2021 hapa SnS ilikuwaje. Na hizi ni views ambazo zimechangiwa na wewe mwenyewe mwana SnS ambao umekuwa ukitusupport sana. Kama umetazama video yoyote ile hata iwe moja kwa mwaka 2021, basi fahamu kwamba wewe ndiye ambaye umetufikisha hapa tulipo. Maana tunaweza kuwa tunafanya hizi video, tunafanya hizi story, lakini kama hakuna mtu wa kuzitazama ni kazi bure. Kwa hiyo mwana SnS, asante sana kwa support hiyo. Kwa kweli mmekuwa mkitupa support kubwa na upendo mkubwa mno. Sasa ni vyema mkafahamu walau ni video zipi ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwaka uliopita 2021. Na nakuletea top 10 tu ya video zilizotazamwa zaidi. Lakini kabla ya hapo nikueleze kwamba kwa mwaka 2021 tumepata jumla ya views milioni 81.4. Ni views nyingi sana hizi, hatujawahi kupata views kama hizi kwa miaka iliyopita. Kwa hiyo mwaka 2021 umekuwa ni mwaka tulioperform vizuri zaidi kuliko miaka yote. Yaani tangu tuanze hatujawahi kupata views kama hizi tulizozipata. Ilikuwa kidogo tu tufikie mpaka milioni 100. Tunaahidi kwamba mwaka 2022 tutapambana ili tuweze kuibeat 2021, tufike hata kupata views milioni 100 katika mwaka huu. Jumla ya subscribers ambao tumewapata mwaka huu ni 227,000. Alafu masaa watch time hours, yani masaa ambayo video zetu zimetazamwa kwa mwaka 2021 ni masaa milioni 4.3. Sasa tuende kuziangalia video zilizotazamwa zaidi katika kipindi hiki, yani kuanzia Januari 1 hadi Disemba 31 mwaka 2021. Huwezi amini, katika nafasi ya kwanza, hii ni video iliyowekwa Novemba 22 mwaka 2019. Ni video ambayo Chris Favors alimhoji Nana, yule mrembo wa kwenye video ya I Love You yake Rayvanny. Unaona, sasa wakati ule anamhoji kipindi hicho ilikuwa ni hot sana kwa sababu ndo ile tulikuwa tujui kwamba je, Rayvanny ameamua kuwa na Nana, amemcheat Fahima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka kujua hiyo story, lakini ilikuwa tu ni kwamba walifanya kazi tu. Kwa hiyo kwa mwaka huu hii ni video ambayo imepata views 421,228. Unaona eh? Ni video ya mwaka 2019, miaka miwili iliyopita, lakini imetazamwa zaidi mwaka 2021 na kufanya iongoze katika nafasi ya kwanza. Namba 2 ni video iliyowekwa hapa YouTube Disemba 4 mwaka 2021. Sasa hii hapa ni video ya Esco Donald alipokuwa na wahoji Kilipo pamoja na dada yake Neema kule Lugoba Chalinze. Alitengeneza video tatu akazigawa. Hii hapa ndio ilikuwa ya mwisho kuipandisha, ambapo walikuwa wanamuonesha jinsi ambavyo huwa wanarekodi video zao. Na tuliamua kubadilisha title ya video hii iwe ya Kiingereza na kuwekea subtitle. Kama umeitazama hii video sasa hivi utaona kwamba ina subtitle za Kiingereza. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Wahindi wengi sana wanaitazama hii video, kwa sababu Kilipo ametokea kuwa maarufu sana nchini India. Kwa hiyo tukaona kwamba ili kuwatendea haki mashabiki wa Kilipo na Neema nchini India, ni vyema wakaielewa pia hii video. Kwa hiyo tukaiwekea subtitle, lakini pia tukaweka title ya Kiingereza. Mwanzoni ilikuwa ya Kiswahili, tukaibadilisha ikawa ni title ya Kiingereza na inatazamwa sana mpaka sasa hivi. Na hii ni video ambayo inaweza ikafika hata milioni 1 baadaye, kwa sababu bado inatazamwa na Kilipo anazidi kuwa maarufu. Na hii ni video ambayo haifi, kwa maana ya kwamba bado watu wangependa kufahamu jinsi ambavyo Kilipo anarekodi video zake. Kwa hiyo bado itaendelea kuwa relevant kwa muda mrefu sana, kwa sababu haifi, ina thamani ile ile hata kama mtu akiitazama mwakani, au sio? Sasa mpaka sasa hivi hii ni video ambayo imetazamwa imepata views 386,540. Nafasi ya tatu imekamatwa na video ya Patrick Kanumba na mamake ambaye alikuwa anahojiwa hapa. Unajua huyu mama anafahamika sana, lakini watu wengi walikuwa wafahamu kama ndio mama yake Patrick Kanumba.
Unaona Othman Njaidi kama ambavyo jina lake lilivyo. Title yake ilikuwa Patrick Kanumba na mama yake Jennifer akitaka kuwa na mwanangu ni yeye, nimewalea kindugu. Kwa hiyo ni video ambayo ni interview aliyofanya Chris Favors, na ilitazamwa sana kwa sababu hiyo kwamba wengi walikuwa hawajui kama huyu mama ni superstar sana, kwamba ndio mama yake Othman au Patrick Kanumba. Kwa hiyo imepata views 312,016. Nafasi ya nne ni part 1 ya interview ya Kilipo na dada yake. Title yake ilikuwa inasema maajabu ya familia ya Masai anayetrend TikTok na dada yake, ina watoto 60, anaishi hapa. Na hii ni interview ambayo alifanya Esco Donald. Iliwekwa Disemba 4 mwaka 2021 na sasa hivi ina views 305,721. Nafasi ya tano imekamatwa na makala inayosema balaa la warembo walinzi hatari wa Rais Gaddafi na mahali walipo baada ya kifo chake. Iliwekwa Agosti 30 mwaka 2021. Makala iliyoandaliwa na kusimuliwa na Harith Jaha na ina views 305,114. Nafasi ya sita imekamatwa na hii ni interview iliyowekwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Yani mwanzoni kabisa mwa mwaka 2021. Na hii ni interview aliyofanya Esco Donald ambayo ilikuwa na title inayosema aliyejifungua mapacha wanne atakushangaza, madaktari walishangaa, nimepewa talaka, amtaja Diamond. Kwa hiyo kwa sasa ina views 287,576. Nafasi ya saba imekamatwa na hii ni interview niliyomfanyia Ushindi, mwalimu wa Korea ambaye ameishi hapa Tanzania, anakifahamu Kiswahili. Kwa hiyo nilifanya naye interview ya Kiswahili na title yake ilikuwa inasema mrembo huyu wa Korea atakushangaza anavyokujua Kiswahili, afunguka anavyompenda Diamond. Na kweli ni shabiki mkubwa sana wa Diamond. Na iliwekwa March 6 mwaka 2021 na hadi sasa imepata views 276,768. Nafasi ya nane imekamatwa na interview hii hapa, iliwekwa Januari 15 mwaka 2021 na ni interview ambayo alifanya Chris Favors, alimhoji Mzee Abdul. Ilikuwa na title inayosema Diamond si mwanangu, kisa mimi maskini mamake ananikana, Mungu anaona, nimekubali. Na imepata views 261,252. Halafu namba 9 ni interview ya part 2 ya interview ya Kilipo na dada yake Neema ambayo alifanya Esco Donald. Yenyewe imepata views 245,292. Halafu nafasi ya 10 imekamatwa na interview iliyowekwa Aprili 19 mwaka 2021 ambapo Chris Favors alimhoji Fahima na ilikuwa na title inayosema Fahima amvua nguo Rayvanny, sikutaki tena, niache na mwanangu, umeivunja familia kwa mikono yako. Na aliongea kwa hasira sana katika interview hii, na sasa hivi ina views 237,531. Kwa hiyo guys, hizi ndio video zilizotazamwa zaidi kwa mwaka 2021. Umeona kwamba vijana wamepambana sana, wamepiga kazi sana. Shout sana kwa Esco Donald, shout sana kwa Chris Favors kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Shout sana kwa Harith pia kwa kuingiza pia yake katika hizi top 10 most viewed stories hapa SNS. Lakini fahamu kwamba yote haya yasingewezekana pasipo support yako wewe mwana SNS. Na tumeahidi kwamba mwaka huu 2022 tutafanya kazi kubwa zaidi ili kuweza kupata views zaidi ya hizi ambazo tumezipata mwaka jana, na lengo ni kubeat na kufika mpaka views milioni 100. So kwa msaada wako wewe mwana SNS, lakini pia kwa kudra za Mwenyezi Mungu kujalia uhai, lakini pia sisi wenyewe tutakavyopambana tunaweza tukafika hapo. Asante sana kwa support yako, tunawapendeni na you guys are the best.